MDUDE NYAGALI ameendelea kukanusha kuhusiana na taarifa ambazo watu wengi wamekuwa wakimtumia mwamba Freeman Mbowe kumchafua na kueleza kuhusiana na yale ambayo yamekuwa yakiendelea. Sasa unakumbuka Julius Mwita ambaye alikuwa ni katibu sekretarieti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, alikuwa amezungumzia kwamba yeye kuonekana kwamba ni mtu wa Mbowe ndio kumemfanya aweze kuondoka ama kuondolewa Chadema. Sasa basi MDUDE NYAGALI amesema muache hii tabia mbovu ya kumtumia mwamba Freeman Mbowe kama kichaka cha kuficha uovu wenu. Hii mambo ya kumgeuza mwamba kama jalala lenu ndio limefanya ameacha hata kupokea simu zenu, kwamba waliokuteua mwanzo hawakujua kuwa wewe ni mtu Mbowe. Kwa hiyo wamekuja kujua wewe ni timu Mbowe baada ya kupinga no reform no election. Kwa hiyo hoja yako hapa unataka kutuaminisha kwamba mwamba naye alikuwa anapinga no reform no election. ACHENI utoto. Kwa hicho ndicho ambacho Mdude ameweza kuweza kukiandika kupitia ukurasa wake mtandao wa kijamii wa X. Hebu nikusome comment za wadau mbalimbali. Mtu wa kwanza anasema Kamanda Mdude huyo Mwita hata Msoma hawamtaki, wanasema ni mbinafsi sana. Hata hivyo ana nafasi yake ya uvuvuzera huko CCM, suni mtaamini tu. Mwingine anasema huyu kaondolewa sio kwa sababu ya kupinga no reform no election. Ameondolewa kwa sababu yeye kama katibu wa secretariat alithibitika pasi na shaka kwamba alikuwa anatoa siri za vikao vya secretariat na kamati kuu nje kwa nia ya kujihujumu chama na viongozi wa chama. Kwa ufupi ni hivyo. Mwingine anasema kwa hiyo huwa anajiuliza wanafanya yote haya kwa sababu ya Mbowe, na mtu pekee mwenye uwezo mkubwa wa kuwatuliza ni Mbowe. Does this mean Mbowe huyu nyuma ya haya yote au shida nini? Maana kawaacha kabisa, wanachafua chama kwa seriously. Mbowe kashindwa kucontrol huu ujinga kweli. Mtu mwingine anasema kwamba nadhani hawa walikuwa na mpango wa kumfanya Mbowe kuwa life chairman wa Chadema. Sasa wameanza kuchanganyikiwa baada ya mpango huu kufeli. Mwingine anasema huu upumbavu ukapimwe akili. Hoja reform wakati Mbowe akiwa mwenyekiti inatofautiana vipi na reform Lissu akiwa chairman? Mwingine anasema kwamba kaka Mdude, hawa ni kichaa cha CCM, karibu kuharibu Chadema hawa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.